Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo kubwa kuliko zote ni kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad wa Syria, lakini vile vile muungano wa Fathi kule nchini Iraq. Tutaelezea namna gani umepokea taarifa za kuanguka kwa al-Assad, lakini pia tutakuwa na taarifa ya Hizbullah kupeleka wanajeshi wake ama wapiganaji wake takriban 2,000 karibu na mpaka wa Syria. Karibuni katika taarifa hizo. Vyombo vya habari mbalimbali duniani vimetangaza habari ya kutatanisha kuhusu hatima ya Rais Bashar al-Assad aliyeondolewa madarakani kwamba ndege inayodhaniwa kuwa ilimchukua Assad ilitoweka kwenye rada mapema leo asubuhi Jumapili Desemba 8, 2024. Tovuti ya kimataifa inayofuatilia safari za ndege kimataifa imeripoti kwamba ndege ambayo huenda ilikuwa imembeba rais wa Syria Bashar al-Assad imetoweka kwenye rada baada ya kuruka kutoka katika uwanja wa ndege. Tovuti maalum ya Flight Radar 24 ambayo inahusika na kufuatilia safari za ndege kimataifa imetangaza leo mapema Jumapili Desemba 8, 2024 kwamba ndege ya Syria iliyokuwa imembeba Rais Bashar al-Assad iliondoka kwenye uwanja wa ndege kabla ya makundi ya upinzani yanayobeba silaha kuingia katika mji mkuu wa nchi hiyo Damascus hii leo asubuhi. Taarifa ya tovuti hiyo imesema ndege iliyotajwa iliruka kuelekea kaskazini magharibi mwa Syria kisha kuzunguka karibu na mji wa Homs na baadaye ikatoweka kwenye rada. Haikuweza kufahamika mara moja kwa nini rubani aliamua kuzungusha ndege hiyo katika maeneo hatarishi. Habari kamili kuhusu hatima ya ndege hiyo na iwapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad alikuwemo ndani kwenye ndege hiyo au la, bado hazijatolewa kiukamilifu. Wakati huo huo, taarifa ya kijeshi ya serikali ya Syria imetangaza kuwa utawala wa miongo mingi wa familia ya Hafidh al-Assad wa Syria imeanguka rasmi hii leo Jumapili asubuhi Desemba 8, 2024 baada ya jeshi la serikali kutangaza. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo vya jeshi la Syria vikisema kuwa maafisa wa ngazi za juu wa jeshi wametangaza kuanguka utawala wa Rais Bashar al-Assad kwa makamanda waandamizi wa jeshi la serikali. Kamandi ya jeshi la Syria imetoa taarifa mapema leo Jumapili kwamba serikali ya Rais Bashar al-Assad wa Syria imeondolewa kikamilifu madarakani. Taarifa ya kamandi ya jeshi la Syria imechapishwa baada ya makundi ya wapinzani wenye silaha kudhibiti mji mkuu wa nchi hiyo Damascus, uliokuwa tayari umezingirwa katika siku kadhaa zilizopita. Hayo yakitangazwa yanathibitishwa pia na waziri mkuu wa iliyokuwa serikali ya Assad akisema wako tayari kwa hatua yoyote ya kukabidhi madaraka. Vyombo vya habari vimemnukuu waziri mkuu wa Syria Muhammad Ghazi al-Jalali akisema baada ya upinzani wenye silaha kuingia Damascus, mji mkuu wa nchi hiyo, kwamba natumai enzi mpya itaanza nchini Syria. Al-Jalali ameongeza kuwa tunanyoosha mkono wetu kwa raia wa Syria na kuwataka wasiharibu mali za umma. Katika taarifa hiyo iliyorushwa kwa njia ya video, waziri mkuu wa Syria amesema tuko tayari kwa uamuzi wowote ambao watu wa Syria watafanya na niko tayari kushirikiana na kiongozi yoyote ambaye watu wa Syria watamchagua. Muhammad Ghazi al-Jalali amesema tunaamini kuwa Syria ni ya watu wote wa Syria na inaweza kuanzisha uhusiano mwema na nchi zote jirani. Awali kamandi ya jeshi ya Syria ilikuwa imewaarifu maafisa kwamba utawala wa Rais Bashar al-Assad umeanguka huku wapiganaji wenye silaha wakiingia katika mji mkuu wa Damascus. Afisa wa jeshi la Syria ambaye jina lake halikutajwa amesema hayo kwa shirika la habari la Reuters mapema leo asubuhi Jumapili Desemba 8, 2024 baada ya ripoti ya kusema kwamba Rais Bashar al-Assad ameondoka mjini Damascus kwa ndege na kuelekea kusikojulikana. Wakati huo huo, huko nchini Iraq, habari za kuanguka utawala wa Bashar zimepokewa kwa mtazamo tofauti. Mmoja wa viongozi wa muungano wa Fathi nchini humo amesema kuwa kuna maelfu ya magaidi wametoroka jela nchini Syria na hiyo ni sehemu ya njama kubwa za madola ya kibeberu za kuligawa vipande vipande taifa hilo la Kiarabu. Mtandao wa habari wa Al-Maaluma wa nchini Iraq umemnukuu Sadiq Abdullah, mmoja wa viongozi waandamizi wa muungano wa Fathi wa nchi hiyo, akisisitiza kuwa maelfu ya magaidi hao waliotoroka jela nchini Syria ni raia wa nchi saba tofauti. Amesema hilo limetokea baada ya wapinzani wa serikali ya Syria kuvamia jela hizo. Ameongeza kuwa hiyo ni tishio kubwa kwa usalama wa nchi zote za eneo hili na hasa Iraq.
Kiongozi huyo wa ngazi za juu wa muungano wa Fatah wa Iraq vile vile amesema kuwa magenge ya kigaidi hayana kheri yoyote kwa nchi za eneo hili, yanatumika tu kama wenzo wa nchi za magharibi na kuzishinikiza nchi hizi za ukanda huu. Amesisitiza magenge hayo yanamiminiwa fedha na silaha kutoka kila upande ili yafanye jinai nchini Syria, na sasa yamefaulu kuangusha utawala wa Syria baada ya mapigano yaliyoanzishwa mnamo mwaka 2011. Aidha amesema matukio ya Syria ni mwendelezo wa njama kubwa za kimataifa na kuigawa vipande vipande na kuidhoofisha taasisi muhimu ili kuzusha fitina za kikabila na kiitikadi za kidini na kwa shabaha ya kusambaratisha safu za Waislamu na mukawama. Wakati huo huo, chanzo cha karibu wanamukawama wa Hizbullah wa Lebanon imesema kwamba wanamukawama hao wamepeleka wapiganaji 2000 karibu na maeneo ya mpaka, wakati ambapo vikosi vya serikali ya nchi hiyo vikiondoka katika eneo hilo. Hizbullah ilichukua hatua hiyo wakati wapiganaji hao wanaoungwa mkono na mataifa ya kigeni nchini Syria walikuwa wakiendelea kuchukua udhibiti katika miji mbalimbali nchini humo. Chanzo cha karibu cha Hizbullah wa Lebanon kimesema kwamba kundi hilo limewapeleka wapiganaji 2000 nchini Syria karibu na maeneo ya mpaka, wakati ambapo vikosi vya serikali ya nchi hiyo vikiondoka kutokana na mashambulizi ya waasi ambao wameiteka miji mikubwa katika siku za hivi karibuni. Chanzo hicho hakikutaka kuwekwa wazi kwa sababu za kiusalama, kimeliambia shirika la habari la AFP kwamba kundi hilo limewapeleka wanajeshi katika eneo la Kusairi kwenda kulinda nafasi zake huko, ingawa bado kundi hilo halikuwa limeshiriki kivyovyote katika mapigano ya waasi hao wa Syria. Kwa upande mwingine, duru zinasema wanajeshi wa Syria wameondoka katika maeneo yao katika jimbo la kusini la Quneitra linalopakana na milima ya Golan, milima ambayo inakaliwa na Israeli mapema hii leo asubuhi. Shirika linalofuatilia vita nchini Syria limeripoti kuwa serikali ya nchi hiyo imepoteza udhibiti wa jimbo na mji muhimu wa kusini wa Daraa ambao ndio chimbuko la vuguvugu la mwaka 2011 dhidi ya utawala wa Bashar al-Assad. Wakati hayo yakijiri, tukigeukia yanayojiri huko Gaza nchini Palestine, kundi la wanamgambo wa Hamas tayari lilikuwa limekwisha toa taarifa mnamo Desemba 4 kuwa litawaua mateka wote waliobakia mikononi mwake iwapo Israel itafanya operesheni za kuwaokoa mateka hao kama ilivyofanya katika kambi ya Nusrati huko ukanda wa Gaza mnamo mwezi Juni uliopita. Kwa miezi kadhaa Wazayuni wamekuwa wakiandamana kumpinga waziri mkuu wa nchi hiyo Mnduli Benjamin Netanyahu, wakipinga siasa zake za kuendeleza vita, na badala yake wanaandamana wakidai kurejeshwa kwa mateka waliotekwa nyara huko Gaza, kwa kuwa njia ya kutumia jeshi ni dhahiri kuwa imeshindwa. Kulingana na taarifa ya ndani iliyotolewa kwa shirika la habari la Reuters, Hamas wamesema wamepata taarifa kwamba Israeli inanuia kufanya operesheni kama hiyo ya kuwaokoa mateka wao. Kwenye taarifa hiyo iliyoandikwa Novemba 22, Hamas iliwaarifu wapiganaji wake kutojali madhara yoyote kufuatia maagizo hayo na kwamba Israeli ndiyo itakayohusika na kubeba dhamana ya mateka hao. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema kwamba shinikizo linaongezeka kwa Hamas na sasa watakuwa tayari kuendeleza makubaliano ya kuachia hao mateka. Haya ndio yaliyojiri hii leo, kubwa ikiwa ni kuanguka kwa serikali ya Rais al-Assad. Kabla ya hapo, taarifa mbalimbali zilikuwa zikitolewa, waasi wenyewe wakitoa taarifa kuwa wameshikilia baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mji wa Aleppo ilisemwa kwamba walikuwa wameshika baadhi ya maeneo, lakini si mji kamili, na katika miji mingine. Lakini kilichotokea Syria ni kwamba wanajeshi wa serikali walikuwa wakiyaacha majimbo au mikoa ambayo waasi wanaikurubia, wanajeshi wa serikali wanaondoka, jambo ambalo liliwafanya waasi kuwa ni wepesi kuishikilia hiyo mikoa. Nadhani itakuwa kulikuwa na tatizo ama kulikuwa na njama zilizoshirikisha baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali. Hata katika kuuteka mji wa Syria siku 3 zilizopita, wanajeshi wapiganaji magaidi waliokusanyika kutoka nchi mbalimbali kuwasaidia hao wanaotaka kupindua serikali ya Syria tayari walikuwa wameuzingira mji wa Damascus, lakini kwa hatua takriban karibu kilomita 15 hadi 20 nje ya Damascus, lakini wakiwa wameizunguka Damascus, na hakukuwa na ushahidi wowote kwamba inawezekanaje Assad akaweza kutoroka. Lakini hata hivyo, taarifa zilizopatikana mapema Alfajiri ya leo, Rais Bashar al-Assad alipanda ndege kwa ajili ya kutaka kutoroka nchi hiyo, lakini ndege yake inaonekana kuwa ilipotea katika rada muda mchache baadaye. Kitendo cha kupotea ndege katika rada maana yake ni kwamba huenda ndege hiyo inaweza kuwa ilishambuliwa ikapigwa, na hilo huwezi kulitamka kabla ya taarifa rasmi ya kiserikali kuweza kutoka. Lakini kupotea kwa ndege mara zote katika rada kunaonyesha hali ya hatari, lakini pia uthibitisho wa kwamba ndege hiyo imeanguka au haijaanguka, ilimbeba rais au haikumbeba. Hayo ni mambo ambayo yatatolewa katika taarifa za baadaye. Huu ni mchakato ambao unaendelea duniani kote kuwaondoa viongozi waliokaa madarakani kwa kipindi kirefu sana. Ni mchakato uliokuwa ukiendelea. Sema Assad alipata usaidizi kutoka Irani na Urusi uliomfanya kuweza kukaa madarakani kuanzia 2011 hadi hivi sasa ameondoka. Lakini utaratibu kama huo ulimuondoa Ali Saleh wa Yemen, utaratibu kama huo ulimuondoa Muammar al-Gaddafi wa Libya, utaratibu ulimuondoa Zainul Abidin wa Tunisia na Misri vile vile Hosni Mubarak aliondolewa. Na ni katika Afrika pia kuna utaratibu kama huo wa mabeberu kutaka vyama vilivyokuwa vina mahusiano na vyanzo vya vyama vile ambavyo kuvitaka vyama ambavyo vilishiriki katika kuwaondoa wakoloni katika ardhi walizokuwa wamekalia Afrika, navyo pia vinatakiwa kuondoka. Kwa mfano, ANC haitakiwi kuwepo, KANU kule Kenya tayari ilikwishaondoka, chama cha Kenneth Kaunda wa Zambia kiliondolewa, chama cha Lumumba kule Kongo kiliondolewa, imesalia CCM madarakani, nayo pia vile vile mabeberu wanashirikiana na baadhi ya wanasiasa wa Tanzania kuunda njama ya namna gani serikali ya Tanzania inaweza kuangukia mikononi mwa wapinzani ili kuondoa fikra za kufuta na kuchukia ukoloni ambazo wazungu wanataka ziendelezwe, ziondoke fikra za kuwachukia ili waweze kutumia njia za kuyanyonya mataifa machanga. Kwa hiyo hayo ndio yaliyopita huko, lakini tusisahau kuwa vita vinaendelea kule Gaza. Wanajeshi wa Israeli wanaendelea kuwaua Wafalastini, na majuzi hapa wameshambulia hospitali ya Erdogan na kuua watu takriban 30. Vita vinaendelea. Kwa hivyo tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu vita hivi vimalizike na salama ipatikane, ushwari utawale kila pahala walipo. Suratul Fil tusisahau kusoma. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kufanya kila linalotakiwa kufanywa kwa maslaha ya walimwengu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.